Kama ambavyo unavyoona, mkuu wa wilaya amekamata mabegi mawili kwenye mikono yake. Hiyo ni ishara ya kwamba mkuu wa wilaya ameanza rasmi sasa ziara na msako wa kushtukiza katika shule zote za mkoa mjini kuhakikisha kwamba anakamata shisha zote za electronics pamoja na simu ambazo ni marufuku kwa wanafunzi kuja na shisha pamoja na simu katika shule hizi, ambapo yeye mkuu wa wilaya ameanza na wilaya yake ya mjini. Ni mara baada ya mkuu wa wilaya kumaliza kufanya msako huko kwenye madarasa na kuja na mikoba hapa chini, tayari wanafunzi wameanza kuwa na taharuki, ni nani ambaye atakuwa amekamatwa na shisha ama simu. Mkuu wa wilaya atazungumzia tukio hilo la msako mara baada ya kukamata vitu hivyo. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar.
Amplifier, mawigi haya, maperfume nimekutana nayo, nimekutana na vikuku, nimekutana na rangi za kucha, lakini lengo hasa ilikuwa ni shisha na simu. Na inavyoonekana taarifa zetu zilipenya kidogo. Kwa hiyo ndio maana zoezi hili tofauti na zoezi lililopita nyuma. Zoezi lililopita nyuma, skuli ya Hamamni na Kajificheni tulipata shisha 5 kwa ujumla, na zipo tumezikabidhi kwa maafisa wa masuala ya madawa ya kulevya. Na hivi leo afisa wetu wa madawa ya kulevya Brother Ali tuko naye, tutamkabidhi hii kwa ajili ya taratibu nyingine. Huyu kijana ambaye tumemkamata na hii pamoja na hawa vijana wengine, tumeamua kuwasamehe, na lengo la kuwasamehe ni kuonyesha kwamba operation hii haina lengo la kuwaadhibu wanafunzi wala haina lengo la kuwaweka polisi wanafunzi, lakini lengo lake kubwa ni kuwafanya wanafunzi waelewe kwamba kamati ya usalama ya wilaya iko makini na itakuwa inafanya operation hizi katika mashule yote ya sekondari ya wilaya ya Mjini. Athari za shisha ni nyingi sana, lakini zaidi tunachokiangalia sisi ni kuwalinda wanafunzi wetu, ni kuwalinda watoto wetu. Hizi shisha mtu akiwa nyumbani kwake huko au akenda kwenye makumbi ya mastarehe, mtu mzima na familia yake huko, atajuana na vyombo vya sheria vilivyoko huko. Lakini kwetu sisi tunachokiangalia ni kudhibiti yale yote yatakayowafanya watoto wetu wasifanye vizuri katika mitihani yao. Kama mtakumbuka, safari hii katika wilaya ya Mjini hatuna division 0 hata moja. Hiyo ni kutokana na mikakati ya maafisa wetu wa wilaya, lakini pia mikakati ya Wizara ya Elimu, lakini pia mikakati ya walimu pamoja na serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba watoto hawa tunaendelea kuwalinda na kuwanusuru na vishawishi vyovyote vitakavyowatoa nje ya mstari. Kwetu sisi kwenye operation hii, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu, hasa walimu wa sekondari wa wilaya ya Mjini. Kwa leo kwa upekee niwapongeze walimu wa sekondari ya skuli ya Forodhani kwa ushirikiano mkubwa waliotupa, kwa maelezo waliotupa, na kwamba wao wenyewe mazoezi haya wanaendelea nayo siku hadi siku. Lakini mazoezi haya yakiendeshwa na mkuu wa wilaya, ule uhalisia na ule woga kwa vijana unaongezeka. Walimu wao wameshawazoea kila siku. Leo nina timu nzima hapa ya kamati ya ulinzi na usalama, nipo na OCD na vikosi vyote, kumehakikisha kwamba tunafanya zoezi hili kistaarabu. Wanawake wamesachiwa na wanawake wenzao na wanaume wamesachiwa na wanaume wenzao.
Shule za mjini, governor, sio hizo mbili tatu, ziko nyingi.
Ndio
Labda unatoa onyo gani?
onyo kwa shule zote za mjini, ni marufuku shisha, ni marufuku MP3, ni marufuku MP5, simu na vitu vyote ambavyo havihusiani na masomo ni marufuku. Leo tumewasamehe. Siku nyingine tunamchukua mtoto tunampeleka kituoni, Halafu tunamuita mzazi wake kwa mahojiano kabisa. Kwenye hili hatutakuwa na mchezo, hatutanii, na operation hii ni endelevu. Tuna sita kidogo, tunavamia skuli. Tuna sita kidogo, tunavamia skuli. Tunataka wilaya ya Mjini iwe ni free zone kwa wanafunzi kwa matumizi ya shisha, matumizi ya simu maskulini na mambo yote ya hovyo yaliyokuwa hayana maana katika masomo.
Wazazi wajitahidi, kama ninavyokuwa ninawaita kule wakija kuna mikutano, nikiwaambia wasiwaamini watoto wao, waangalie mikoba. Mtoto akija skuli wamshughulikie, wasiridhike tu mtoto anaenda skuli. Usiku nyumbani wamelala watoto, mikoba yao waiangalie, kwa sababu watoto wanakuwa na vitu vya hatari, wanakuwa na simu nyingine. Baadhi ya wakati wanakuwa wazee wao hawakuwanunulia, wao wanamiliki simu. Wengine wazee wenyewe wanakuwa wanahisi mtoto wake akipasi kitu kizuri anahisi wao ni kumnunulia simu. Kwa hiyo tunaambia wazee, simu watoto si ruhusa skuli kuja nayo na si ruhusa kutumia, kwa sababu watoto hawajui matumizi mazuri ya simu. Laita ni kama zile simu wanazopewa wanazijua kuzitumia, wangesoma vizuri, lakini hawazitumii kwa matumizi mazuri. Kwa hiyo hawa watoto waliokuwa wadogo hawajajielewa bado, wasiwape simu.
Kulikuwa na operation kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, na tumekuwa na programu ya kupita mashuleni baada ya kuonekana vijana wengi wana vitu ambavyo haviendani na elimu. Vijana wanatumia shisha, vijana wanatumia wakati fulani bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumepita na baadhi tumewakamata.